Serikali haina biashara nyingine yoyote. Biashara ya serikali ni kodi, na kwa kukusanya kodi ndio serikali inaweza ikatoa huduma na kusogeza huduma mbalimbali karibu na wananchi, na tunaona jinsi ambavyo serikali yetu ya inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan jinsi ambavyo imekuwa hodari kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Uwezo huu wa serikali kuleta fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo yetu inatokana na kazi hii ambayo mnaifanya, ambayo tumesikia kwenye takwimu ulizozisema juu ya makusanyo, kwa sababu sisi hapa tukikusanya vizuri kama ambavyo tunafanya na wengine wakafanya hivyo, basi na umeisema vizuri kwamba hata ile sovereignty ya nchi katika kuamua priorities zake na ifanye nini pia inaongezeka. Kwa hiyo kazi tunayofanya si kazi ndogo, ni kazi ya kupongezwa kwa sababu ina ramification zake katika sura nzima ya uongozi wa nchi yetu, kwa maana ya uwezo wa kutoa huduma na uwezo wa kufanya maamuzi yake bila kuingiliwa. Magendo ni, yani, ukitaka kuitafsiri kikodi, mimi sio mtaalamu wa kodi kwa maana hiyo, lakini kwa maana ya tafsiri ya magendo ni maana yake ni kwamba kuna watu wanaofanya biashara na miamala, wanaleta bidhaa ama huduma, lakini hawalipi kodi, wanatumia njia zisizo rahisi, zisizo rasmi. Tunafahamu katika mpaka wetu wa mkoa, hasa kwa upande wa Rombo, lakini kiujumla kwa upande huo ambako tunapakana na nchi jirani, viko vipenyo zaidi ya 360, to be specific 376, ambavyo baadhi ya watu ambao hawana uzalendo na nchi yao wanatumia katika kuingiza bidhaa wakati mwingine na kukwepa kodi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wetu, wafanyabiashara wetu ambao wanafanya shughuli zao, tufanye biashara zetu kwa kufuata sheria.
Magendo bado yapo, tunapambana kuhakikisha kwamba magendo tunayazuia, na sana sana maeneo ya Chekereni, Kahe, Moshi vijijini huko tunapata shida kudhibiti magendo kikamilifu. Lakini pamoja na changamoto hizi tunaendelea kuzuia magendo ambayo yamepelekea kukamata mafuta ya kula, sukari ya viwandani, makapi ya majani ya chai, kwa maana maziwa, vifungashio mbalimbali na aina tofauti za pipi. Hii ni katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunazuia magendo, ambapo ndo shughuli mojawapo ya TRA. Tunapozuia magendo, maana yake tunazuia na afya ya mlaji. Kwa hiyo, ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo, mikakati ipo kwa kushirikiana na ofisi yako, ofisi ya mkuu wa mkoa, pamoja na taasisi zingine za serikali na wafanyabiashara walio waaminifu. Ni kuhakikishia tu kwamba come June mwaka huu, lengo ambalo tumepangiwa la bilioni 240 tuna hakika tutalifikia.
Nianze tu kwa kushukuru kwamba na sisi wafanyabiashara kwa sasa wengi wetu tumetambua umuhimu wa kulipa kodi, na ndio maana tunaona mapato ya kodi yanazidi kupanda siku hadi siku kulingana na jinsi elimu kwa mlipa kodi imezidi kutolewa kwa wingi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana TRA kwa namna ambavyo mmedeliver elimu kwa mlipa kodi, na walipa kodi wengi wametambua umuhimu wa kulipa kodi na sasa wanachangia pato la taifa na kodi inasonga mbele. Sisi kama jumuiya tutaendelea kushirikiana na nyie kwa kadri ya uwezo wetu pale ambapo mtahitaji ushirikiano wetu, na tutaendelea kushirikiana hata kutoa taarifa mbalimbali zile ambazo mnahitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kodi inakusanywa kwa kadri inavyotakiwa. Sisi wengine ni wazalendo wa nchi hii, kwa hiyo tuko kifua mbele na kuhakikisha kwamba wengi wetu tunalipa kodi kwa faida ya maendeleo ya nchi hii.